Wewe na Mungu wako. Nikirudi katika hiyo story ya huyu mama mjane, alimwendea Elisha. Yeye hakuendea wanadamu, alijua huyu ni mtumishi wa Mungu atanisaidia. Na alipomwendea mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akamwambia, una nini kwenye nyumba yako? Kumaanisha kwamba Mungu alituumba kwa design tofauti. Kuna kitu uko nacho na haujui, kuna kitu uko nacho hautambui. Mama huyu aliambiwa, una nini? Mama akasema, nina chupa ya mafuta. Na akaambiwa, chukua hiyo chupa ya mafuta, enda kwa majirani ukasanye chupa zingine, ukajaze mafuta katika hizo chupa. Na akaambiwa kwamba ingia katika nyumba yako na ufunge mlango. Kwa nini akaambiwa afunge mlango? Hakutaka watu wa mdiscourage. Yaani ilikuwa ni ku avoid distractions. Kufunga mlango ni kukaa pale ndani. Yaani ndio watu wasikuja kumwambia, mama, na wewe unafanya nini? Ni vitu gani unafanya hivi? Unatengeneza nini? Uko sure hiyo mafuta itajaa hizi chupa? Unajua sasa wangemdiscourage. Na ndio maana aliambiwa ingia, funga mlango na watoto wako. Na akamimina mafuta katika hizo chupa zikajaa. Na akatoka akarudi kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha akamwambia, nenda chukua yale mafuta uyauze. Na yale ambayo yatakuwa yamebaki tumia na watoto wako. Na utakapouza enda lipa deni. So wanadamu wanaweza kukudiscourage katika hali unayopitia, iwe ni ngumu, iwe ni ya changamoto namna gani, mtumainie Mungu. Wacha kuendea mwanadamu, hata kusaidia, atakudiscourage, atakushusha moyo, atakurudisha chini. Hata itafika wakati labda ni usiku umefika, unashindwa kuomba kwa sababu mambo ambayo umesikia ni mengi sana, utakuwa discouraged. Na ndio sababu katika kitabu ya James 4:7, hiyo ni Yakobo 4:7. Mtu anisomea hapo Yakobo 4:7. Yakobo 4:7. Biblia inasema nini? James 4:9. Nyongeza. Yakobo 4:7.
Nitasoma.
Soma.
Basi
Yakobo 4:7.
Yakobo 4:7 inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Utamtii Mungu namna gani? Kwa kuomba. Ukikosa kuomba hautakuwa umemtii Mungu. Na ndio maana anatuambia kwamba if you don't feel like praying, pray to God. Force yourself to pray to God. Sababu kuna kitu kinakurudisha nyuma ukose kuomba, na huyu ni shetani. So mtii Mungu kwa kuomba na utakuwa umempinga huyu shetani. Shetani atakuja akitaka kukurudisha nyuma, usiombe. Watu wameongea mengi, watu wamezungumza mengi, hata hutaendelea. Unaamua kujifunika blanketi unalala. Usifanye hivyo. Mtii Mungu na utampinga shetani kwa kupitia maombi, na itakusaidia katika maisha yako. Usikufe moyo, maana Mungu tunayemtumainia yeye yuko anatuona kila wakati, na yeye hatatuacha kamwe. Yeye atatupigania na atatushindania katika kila jambo. Mungu wetu ni mwaminifu. Na nikasema kwamba unawacha legacy gani nyuma? Uko na potential, kitu ambacho Mungu ametia ndani mwako. Umekifanyia namna gani? Umekitumia namna gani? Wewe umekaa tu pale unaongojea kufanyiwa vitu, na kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Hautaki kutoka nje ukahubiria watu. Hautaki kutoka ukawaombea watu. Hautaki kutoka ukawakutanisha watu ambao mioyo zao zimevunjika. Na ndio maana kitabu ya Mhubiri 12:4. Mhubiri 12:4 inasema nini? Mhubiri 12:4. Ecclesiastes 12:14.
Nitasoma Mhubiri
12:4. 12:4.
4 inasema,
12, oh sorry, 12:14. Sorry, 12:14.
kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Amen.
Mhubiri 12:14 anasema kwamba God will judge us for everything we do, including in secret things, whether they are good or bad. Mungu atahukumu, yani ataleta, yani utahesabu yale mabaya yote ambayo umefanya, yawe mazuri au mabaya. God will judge us. So utaulizwa ulifanya nini? Utahukumiwa kwa jambo gani? Ulifanya jambo gani? Wacha tukaweze kutenda mema mbele za Mungu na tukamtumainie Mungu kwa kila jambo. Wengine wanakaa pale wanafikiria, wanawaza katika maisha yao, wanashindwa watafanya nini. Na ndio kuna wakati mmoja nilikuwa najiuliza nikisema, yani mimi kwa upande wangu nishawahi fanya account na nikaangalia. Ukikaa chini ukiangalia vizuri, sometimes kuna watu wengine wanaenda kanisani, mtu anaamua kwenda kanisa kwa sababu ya msongo wa maisha ambao amepitia. Anaamua wacha tu niende kwa Mungu ili at least nikaweze kupata kupona ndani ya moyo wangu. Na wengi, majority, wengi sana huokoka kutokana na mambo ambayo wameyapitia. Mtu anaamua kwenda kanisani na anajiachilia mbele za Mungu, anasema Mungu, yale nimeyapitia imetosha. Anaamua kumtumikia Mungu, anaamua kumuomba Mungu, anaamua kumtumikia Mungu kwa roho yake yote. So tunaambiwa kwamba iwe wakati wa shida, uwe wakati wa furaha, uwe wakati wa machozi, uwe wakati wa kucheka. Amini Mungu wako, mtumainie Mungu wako, msali Mungu wako kila wakati. Times and seasons zote tumia Mungu. Wewe acha kuona mambo iko sawa, chapati ziko pale, pesa ziko pale, unalala vizuri, uko sawa. Ndio unasema hata kuomba Mungu naye ina maana kweli? Amesahau ni Mungu amembariki na vitu hizo. Amesahau ni Mungu ambaye amemfanyia vitu hizo. Anaamua kufanya mambo yake sababu sasa ako navyo. Lakini wacha shida ikue. Kitu ya kwanza ni kwa kanisa. Tusiwe hivyo. Tusikuje kanisani sababu ya matatizo na mashida ambazo tuko nazo kule nje. Mtumikie Mungu wako kwa moyo wako wakati wote na masaa yote. Usingojee kama uko kwa shida. Usingojee kama sasa ndio mambo yamekwama kimeumana. Unaenda mbele za Mungu. Na ndio sababu majority unaweza kuwapata kanisani, mtu anaamua, mnaimba wimbo ya kuabudu. Ako pale anaanza, unamuona kweli analia. Na wewe mwenye unaabudu unasema kweli niliimba nikaguza watu. Sio hivyo. Kuna mtu analia sababu ya mashida zake. Anakumbuka mambo ambayo ameyapitia. Anaanza kulia pale kanisani. Wewe unasema roho kweli alishuka. Hapana, kuna vitu vingine watu wanalia kwa mambo ambayo wameyapitia. Lakini tunaambiwa kwamba kuna ile genuine cry. Yale machozi ambayo unatoa mbele za Mungu ambayo yako genuine ndani mwako, ambayo ni ya haki. Hata ukienda upeleleze ndani ya moyo wa huyo mtu, hakika anamaanisha. Analia sababu anataka kumuona Mungu, anataka Mungu amsaidie, amponye. Na ndio hata kitabu ya Zaburi 56:8 anasema kwamba tears are also, they are also prayers. Zinapo flow kwa Mungu, hakika kuna message ambayo inapelekwa kwa Mungu. Lakini ukikuja kanisani kulia sababu ya mashida zako, Mungu hatakusikia. Kuna ile genuine cry ambayo utatoa machozi kanisani na Mungu atakusikia. So tuwe makini tunapofanya mambo ya saa zingine kulia kanisani, kutoa machozi. Wengi wanalia sababu ya shida, wengi wanalia sababu ya ile genuine cry, kumsali Mungu, wamevunjika na kubondeka ndani ya moyo zao. Mungu anasikia sala hilo kwa kupitia tu machozi. So Mungu atusaidie katika maisha haya. Which legacy are you going to leave behind? Ukisoma hiyo Methali 13:22, jamaa huyu alipokufa na hakuachia watoto wake urithi, unajua wangekuwa kwa shida kama sio mtumishi Elisha kumsaidia mama huyu. Watoto hawa wangeenda, huenda labda mama angebaki peke yake akisononeka pale. Na ndio tunaambiwa kwamba sisi kama hata wazazi, sisi kama watu ambao tunamtumikia Mungu, tunamjua Mungu vizuri. Unapotoka katika ulimwengu, kabla utoke katika ulimwengu huu, angalia kile kitu ambacho umekifanya. Angalia vile vitu ambavyo umetenda vinaweza kumpendeza Mungu. Watu wako wanaweza kuviona kwamba ni vizuri wakaweza kurithi.
Na ndio maana kitabu ya Methali 13:22 inasema kwamba mtu mwema huachia urithi wazao wake. Nimesoma tu part ya hiyo. Ni vyema kuachia wazao wako urithi. Usiwache wahangaike, usiwache wateseke, usiwache wakilia machozi. Na ndio maana sisi kama watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, sisi kama watu ambao tunamjua Mungu, kuna kitabu, hiyo kitabu ya Maombolezo inasema kwamba tumeweza kurithi, yani tunapita katika machozi ambayo wazazi wetu waliwatendea watu vitu mpaka imetu affect kiasi cha kwamba you can't prosper, huwezi penya kimaisha, sababu yani wazazi wetu walifanya mambo kule nyuma pasipo hata sisi kujua, tunapita ndani. Yani unaona kweli njia ya kufaulu ndio hii imefika, iko hapa unaiona, lakini huwezi ifikia. Kwa nini? Hatuja break zile bondship ambazo zilikuwa zimetuunganisha na wazazi wetu. Unaposali, sali kwa Mungu akusamee wewe, asamee hata na wazazi wako. Unajua kuna vitu ambavyo walivitenda pasipo wewe kujua, na hata huenda labda wao walitenda na hawakujua vitakuja kuathiri the generation. So unapoomba, you break that bondage, na Mungu atakusikia. Uko pale, umewekwa pale kwa kuombea familia yako, kwa kuombea kanisa lako, kwa kuombea taifa lako, ili likaweze kupona kupitia kwako. Na ndio nikasema kwamba Mungu alikuumba akakudesign with some potential in you ambayo inaweza kusaidia mtu, inaweza kusaidia taifa, inaweza kusaidia hata familia na hata pia kanisa kupitia kwako. Tusipuuze vitu hivi, maana Mungu yuko nasi kila wakati, anatuona. Yeye hawezi choka, mkono wake ni mkuu, mkono wake unatuguza mahali popote pale. Hawezi kutuacha tuangamie. Tumtegemee, tumtumainie kwa kila jambo. Mungu wetu ni mwaminifu. Uangalie umewacha urithi gani katika maisha yako. Amen. Amen. Mbarikiwe. Karibu sana mchungaji.
That's great. Piga makofi mengine tena. Injili ya leo ni very good. Bwana asifiwe sana. Amen. Injili ya leo ni very good, very powerful. Alianza vizuri sana asubuhi, akalipua maneno hapa. Yaani mtu ako full kabisa na anointing yote, na anaomba Mungu akufe, ati mchawi anamfukuza, anataka kumuua. Bwana asifiwe sana. A man full of anointing. Great anointing. In fact, ameangamiza manabii yote ya uongo. Walikuwa wangapi? 450. Only one person has destroyed 450 false prophets. Na mchawi anainuka anasema naenda kukuua, na anaanza kukimbia. Mchawi mmoja. Sasa anakimbia, anaenda analala chini ya mti. Ati niue Mungu, me I'm not better than my ancestors. A man full of anointing, but a foolish person. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa asubuhi. Sasa wewe ulichelewa asubuhi, siwezi rudia. Shauri yako. Ukujenge mapema usikie hii mambo. Bwana asifiwe sana. Kama hukukuja asubuhi, hiyo nimetaja tu na nimeacha. Siwezi endelea. Ulikuwa wapi? Kwa nini haukukuja asubuhi? Bwana asifiwe sana. Now, she is asking a very wonderful question. As you leave this world, what legacy are you leaving here? Na amesoma kitabu ya ajabu sana. Ya kwanza alianza akasema, huyu wakati aliaga, aliacha madeni. Mpaka mama na watoto wanataka kuuzwa, waende walipe madeni. Mwambie mwenzako tabia mozo. Kama unataka kuachia watu madeni, mwambie. Oh, kama hamsemi basi ni nyinyi mnataka kuacha hizo madeni. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni tabia mbaya. Bwana asifiwe sana. So huyu alienda akaaga na anaachia mke madeni, watoto. Sasa mwenye deni anakuja anakamata watoto, ati anaenda kuuza alipe madeni. Yaani mtoto ni ng'ombe? Mtoto ni mbuzi?
Mtoto ni koti, ni nguo ya kupeleka sokoni, ulipe deni. Bwana asifiwe sana. It was so painful to the lady. Bwana asifiwe sana. Na ametuambia jambo lingine hapa la ajabu. Na labda huyo first born alikuwa hapo. Sasa wewe mama unaangalia first born anaenda na ametuambia first born vile wanapendwa. Unajua mmekuja late. Mlisikia hiyo kweli? Mlisikia hiyo? Na akasema second born ni nani? Salimia jirani, mwambie survivor, habari yako. Uliza yeye kama ni first born, mwambie umebarikiwa, mwambie. Mimi najua wengi hapa ni survivors. Bwana asifiwe sana. Anang'ang'ana peke yake. Ati hata anavaa suruali, anaweka mguu kwa suruali moja.
Hata viatu ana vice versa.
Viatu anavaa opposite, anachukua ya kiume amevaa kwa mguu ya kike. Na yeye yuko kwa barabara survivor. Na hana stress. Bwana asifiwe sana. Utakuta first born hata ni mkubwa, anatembea anaenda shule na bado anataka avalishwe. Anabeba hiyo nguo anaenda nayo kwa mama. Nivalishe. Hata kukula chakula nilishe. Si wako na bahati yao. Bwana asifiwe sana. Lakini survivors, they don't care about that. Ukiweka hapo chakula, yeye mwenyewe anakuja anachukua anararua ile anataka, anashiba na kwenda zake.
Hata kama haijaiva.
Hana stress. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani ukuwe survivor, wacha zako. Mwambie. Mwambie jirani ukuwe survivor, wacha zako. Hamtaki kuongea? You people. Bwana asifiwe sana. We need to be survivors. Hatuhitaji. Unajua, let me tell you something. Let me tell you something. Hata parents sisi, unajua wazazi ni wa ajabu sana. Niwaambie kitu kimoja kuhusu wazazi. Sijui kama hii tabia ni nzuri ama ni mbaya, sijaelewa. Lakini utanielewa tu. Mzazi, hata yule first born Josephine ambao nazungumzia, na huyu last born, na huyu survivor. Mzazi anakuanga tu na mtoto yule anapenda ndani ya moyo na hasemi. Mnajua hiyo? Mnajua hiyo? Mnajua hiyo?
Iko hivyo.
Okay. Hata Yesu kwa Biblia, kwa hawa wanafunzi wake 12, mnajua kuna mmoja ambaye alikuwa kipenzi ya moyo. Yule ambaye alikuwa very close alikuwa anaitwa nani? Si unaona wengi wanapenda ile kimbelembele. Wacha huyo. Huyo alikuwa tu analipua maneno tu. But the one who was very close, ambaye Yesu alipenda kuliko wote, ni John. Uliwahi jua hivyo? Uliwahi jua hivyo? Kwa hivyo, it is just normal. But he could not show up. That one was in his heart. Na hakuonesha. Bwana asifiwe sana. Hakufanya nini? Hakuonesha.
Kwa nini?
Sikia huyu mhubiri anauliza swali, kwa nini hakuonesha?
Kwa nini mzazi haonyeshangi?
Wacha nikuje nijibu. Bwana asifiwe sana. Babangu mzazi pia alikuwanga na hiyo tabia. Na yeye akiwa amebeba kitu mzuri, hakuwa anabeba hapa. Ukiona koti imeinama. Si unajua koti ikiwa umevaa ina balance vizuri. Bwana asifiwe sana. Unaona koti imeinama side moja, unajua hapa kuna maneno. Bwana asifiwe sana. Alafu kitu ya ajabu, alikuwa amepanda mti kubwa. Unajua alikuwa amejenga boma kwa njia ingine. Ni sisi tu tumekuwa wakubwa, tukaharibu hiyo program baba alikuwa ameweka. Kila mtu akaenda kujenga kivyake. Lakini yeye alikuwa amejenga, akaa hapo kwa mti katikati. Bwana asifiwe sana. Chakula yake ilikuwa inakuja hapo, anakulia hapo.
Unanipata vizuri? Sasa yule anayependa tu pale pia wanacheza, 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 alafu yeye mwenyewe kwa siri tu, unaona? So anangoja wengine, hata anatuma, "Endeni mpige zile ng'ombe ziende pande ile." Anafukuza hao wengine. Sasa we nani kuja nikutume? Kumbe anataka kutengeneza koti balance. So unaona anaondoka tena hapo, koti yake iko balance, nashangaa ni nini imetendeka? Ashapeana ile alikuwa amebeba. Bwana asifiwe sana. Lakini swali kuu kabisa, when a day will come, which legacy are you leaving here? Unajua hii somo ni nzuri, Josephine, mumeleta topics nzuri sana na huyu Charity. Mungu awabariki sana. Na mimi naona hii kanisa sasa inaanza kukomaa, mnaanza kuleta mafundisho mazito, mazuri, makubwa. Jameni, fanyeni utafiti, leta mafundisho mazito yamekomaa kama haya. Unajua ubaya wetu tunakaanga tu ndee. Haya, mwambie jirani shauri yako. So mguze kidogo, mwambie jirani shauri yako. Mwambie endelea kukaa ndee. Unajua kukaa ndee? Anaongeza ni kukaa fwa. Kukaa ndee ni kukaa fwa. Kukaa fwa na kukaa ndee ni kufanya nini? Ni kuchukua tu kiti alafu nakaa, si ndio? Namna hii tu, si ni ukweli?
Huko ni kama hauko.
Eh?
Huko tu ni kama hauko.
Kama jinsi. Bwana asifiwe sana. Unaona, hata imebaki siku ngapi hii mwaka kukamilika? Imebaki siku ngapi hii mwaka kukamilika? Eh? Ni siku ngapi? Sijui ni gani. Sasa ni gani nilikuwa nafanya? Nimesahau. Okay, wacha niulize swali moja rahisi. Leo ni siku ya ngapi ya mwaka? Leo ni siku ya ngapi ya mwaka huu wa 2025? Unaona hata hamjui. Mmegande. Hamjui? Hata wengine hata tarehe peke yake leo hajui. Uliza jirani akwambie leo tarehe ngapi, utaona anaanza kwenda kwa simu. Aangalie tarehe ngapi. Unaona? Si mnaona sasa hii maneno hii? Ni kukaa ndee. Fwa. Sasa hata hizi siku zimebaki mwaka ikamilike, hata huna plan. Na hata hujui unataka nini na unataka kuachieve nini, hujui. Mwambie jirani, endelea kukaa ndee. Sasa wale watu wanakaa ndee na fwa, wanapatanga tu matunda ya ndee na fwa. Tena wanapata tu marafiki wanafanana na wao. Fwa. Wanatembea ovyo bila mpango. Ndio wanapita hata sokoni unakanyaga sahani za mtu alikuwa anauza hapo zinapasuka na wanakushika, wanaanza kukuchapa. Huna pesa hata kulipia. Sababu unatembea ndee fwa. Hauna mpango. Bwana asifiwe sana. So hizi siku zimebaki. What do you want to achieve before the year ends? Hiyo ni mawazo ya mtu ako positive. Yaani mwezi inaenda tu inafika mwisho, wewe uko tu. Tena ingine inakuja, inaenda inafika mwisho, wewe uko tu pale. Vitu zinabadilika, watu wanaendelea kusonga hatua, wewe uko tu. Vile tumekuona hii mwaka, ndio vile mwaka kesho tena tutakuona wewe ni yule yule. Umefanyika another Jesus. You don't change. You are the same yesterday, today and forever. Another Jesus has come. Bwana asifiwe sana. No. You need to have a vision. It is only a vision that will begin changing your life. Bwana asifiwe sana. Na watu wanafikiri ya kwamba akipata pesa Ndiye atapanga mambo yake. Nataka nikwambie ni uongo. Unapanganga ndio upate pesa ifanye kitu ya kweli. Kama huna mpango, hata hiyo pesa haitakuja, kwa sababu Mungu hakupi pesa ya kuharibu.
Pia inaona.
Na pesa ina macho. Tena inajua mahali inakaa. Bwana asifiwe sana.
Yesu kuja ukae.
So these things we need to know and avoid just to be like that and begin working on our visions. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka kujua watu wengi wanakaa ndee, wacha niulize hii swali. Utaona tu wewe pia ni ndee, shauri yako. Bwana asifiwe sana. Wangapi walikuwa kesha ya kufungua mwaka hii? Mwaka hii ya 2025. Wangapi walikuwa kwa hiyo kesha ya kufungua mwaka? Inua mkono juu. Ulienda kesha ya kufungua mwaka 31st 2024, ulienda kesha? Inua mkono juu. Si uliomba unataka Mungu atende mambo fulani hii mwaka? Ulikuwa unaomba nini? Niambie moja. Niambie moja. Haya, so unaona? Ndee. Fwa. Ulisahau. Sasa wewe mwenyewe ulisahau ile vitu uliomba. Sasa unataka Mungu akupee nini? Na ulisahau. Nyongeza amesahau.
Ah, mimi sijasahau.
That is why, you know what, let me tell you something. Let me enlighten you. When you want to move forward kwa hii mambo ya Mungu, in fact, hata prayer items you need to write them down so that you can remember them. Manake hata kuna vitu uliombea, hata Mungu akianza kutenda, you don't remember kama uliombea. Because sahizi, unajua people are very funny. Can I tell you how people behave? Leo anaombea kiatu, kesho anaombea sukuma wiki, kesho kutwa anaombea kijiko, na ile kesho ingine sahani.
Ingine kofia.
Sasa wiki moja ameombea vitu 100. Na ile alianza nayo hata hajui. Amesahau. Sasa hata Mungu akijibu, haoni kama Mungu amejibu. Ilikuwa tu bahati, nilikuwa natembea tu kwa barabara, bahati nzuri tu nikaokota. Hata Mungu hakuna. Sababu hajui, hakumbuki kama aliomba hiyo. Wewe ni mtu wa kutapatapa. Wewe ni mtu wa fwa. Christians have what we call plans. Bwana asifiwe sana. And the Christians have what we call visions. So as you walk, you walk as per your plan. As you work out, you work out as per your vision. You are not just created to walk like an animal. Bwana asifiwe sana. You are not an animal. You are not an insect. You know, when we were still foolish young boys and the girls at home ushago, we used to play na wadudu hapa chini. Bali kama monywe, chukuni nende khandi binanu bikendasia. Kamatete, isn't it? Aya, nono chukuni namwe limonywe. Do you know limonywe? Do you know chukuni? Mwambie jirani chukuni ni kitu gani, mwambie ajui. Muulize kama anajua, kama ajui mwambie chukuni ni kitu gani. Indukusi. My sister, unajua indukusi? Wonderful. Niulizie hawa wasichana wangu hao kama wanajua indukusi. Unajua hawa wamezaliwa Singapore, hawajui indukusi, hata hawajawahi ona. Imewahi wauma indukusi? Imeuma nyinyi? Hata hawajui. Hawa ni survivors wa Nairobi. They don't know indukusi. Bwana asifiwe sana. So, when we were foolish in those days, tunacheza na hawa wadudu, si ndio? Sasa, si unaona anakimbia anaenda pande hii, unaenda unachukua mawe, unaweka pale. Unaona? Na alikuwa amekaza kabisa anaenda huko. Sasa akifika kuko pale kwa mawe, tena anaanza kupenduka anaenda huko. Tena amekaza, unachukua tena mawe ingine, unaenda unaweka pale. Akifika hapo anapenduka, anaanza kwenda huko.
Pia wewe uko tu hapo.
Hivyo ndivyo Wakristo wana behave. Hata hawajui wanaenda wapi. Wao wanatembea kama indukusi. Mwambie jirani, indukusi, habari yako? Bwana asifiwe sana. Yaani visionless. You will never achieve something great in this world when you are an indukusi. Bwana asifiwe sana. You will not. Sisi Mungu ametupatia Maono ya kukua focused. Na ndio maana niliwaambia ya kwamba unaona mimi Benjamin, nikishika hii njia ninaanza kuteremka. Ni ngumu sana unipindue mahali nilikuwa naenda, unipeleke mahali nataka. Ni ngumu sana. Si utakuwa umejaribu, by the way. Hey! Yaani mimi ninaenda, najua mahali naenda. Alafu wewe unataka kunipindua niende mahali unataka. It is not very easy unless Mungu aseme. Lakini wengine wetu hapa ni fua, anaondoka anaenda anakutana na Josephine hapa. Habari yako mzuri, ulikuwa unaenda, tu twende, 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 wanaenda wanafika pale wanakutana na Chuti, twende, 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 lakini si nyinyi, natumia tu mfano. Natumia tu mfano. Unakuta siku moja umetembea, umehangaika, unarudi nyumbani umechoka. Wewe ni indukusi, hakuna kitu umeachieve. Indukusi. Kama upumbavu ingine tulikuwa tunafanya zamani. Ukiwa mtoto unakuwa mpumbavu kabisa. Sasa umekaa na rafiki yako, imefika jioni, anaenda nyumbani, sasa unasindikiza. Sindikiza, unafikisha kwa mlango. Hata mimi pia nikusindikishe, umenileta mpaka kwa nyumba. Ujinga, upumbavu. Ujinga. Sasa mtakaa mpaka usiku yote mkisindikizana. Fikisha wewe huyu tena, fikisha wewe huyu, fikisha wewe huyu. Indukusi. Visionless. Bwana asifiwe sana. Don't be like that. You are a child of God. Amen. Uwe na maono na mpango. Hapana tembea fua. Unaamuka asubuhi unashika njia na hata hujui unaenda wapi. Bwana asifiwe sana. Unaona mimi kama hakuna mahali pa kwenda na sina plan, hata kwa nyumba sitokangi. Hata afadhali niweke runinga nianze kuangalia katuni. In fact, that one is profitable. Naangalia katuni vinajenga nyumba na vinaanza kuishi.
Lakini Pastor, niulize swali.
Nimekuja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe wakati ulikuwa unacheza na hii indukusi. Indukusi ndio huyo amefocus penye anaenda.
Na mimi naenda
unaenda kumwekea jiwe. Tena anapinduka, tena unaenda kuweka huku.
Upumbavu yani. Na kukosa kazi ya kufanya. Unaona? Ni upumbavu, kukosa kazi ya kufanya. Sasa umeamua kufanya vitu ya kucheza na indukusi.
Sasa wewe ulikuwa obstacle. Unamzuia, yeye anaenda na wewe unamzuia.
Sasa, in fact, analeta another revelation. In fact, some of us here are obstacles to other people. Ameleta, they are indukusis. Obstacles to other people. And in fact, let me tell you this. Did you know why we said even at the HBC, nini, must end at exactly nini, 7 p.m.? Kuna watu wana tabia mbaya. Akienda hata kwa mtu, story ni refu mpaka mtu amechoka, anataka kulala, yeye bado yuko hapo ndiye anaanza. Uliona pastor alihubiri vizuri sana, hata alikuwa anachekesha. Mtu amechoka, anataka kulala, na wewe unaanza story ya pastor. Enda kwako. You are an obstacle. Umeenda kutembelea mtu asubuhi, alikuwa anataka kwenda sokoni afanye shughuli zake. Na umeanza story hapo, nataka apike chai. Mpaka amechelewa, anaanza kukasirika, ile kazi alikuwa aende, hawezi enda, umekuwa obstacle, umekaa hapo. Wewe ni Mkristo mbaya. Mwambie jirani usikuwe hivyo. Wewe ni indukusi. Bwana asifiwe sana. That is why, you know, the white people, the Americans, wametushindia hapo. Americans hawana hii tabia kama ya kwetu. Ati unaondoka tu asubuhi, ngo, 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 Judy, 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 nilikuwa nimekuja kukuonako. Hawana hiyo tabia. Hata huwezi ingia. Bwana asifiwe sana. You do what we call appointment. Ukisha make appointment, anakuuliza, "When are you coming?" Saa 2 asubuhi. Na ukienda saa 3 hakujui. Sababu appointment yako ime expire.
Lakini sisi hapa tumesema tukutane saa 8 na tunakuja saa 11. We are very happy. Tumefika, tumefika, tumekuja. Alafu tunasema, "You know this is African time." Shame on you. You are an indukusi. Unaharibu time ya watu na mipango ya watu, alafu unakuja ati African time ya wapi? Sasa huko, number one, you make an appointment. Number two, masaa. Then you give the reason why you are going. If that reason haiwezi kufanya huyu mtu akae, he will leave, atakwambia hiyo ni siku ingine. So the reason inafaa ikuwe kubwa ambayo inaweza msukuma akae, akungoje. Unaona? Akungoje. Wanajua, they utilize every minute, lakini sisi hapa tuna waste a lot of time doing nothing, stories na vituko. Bwana asifiwe sana. We are not indukusis. Let us change these habits, kwa maana hazitatusaidia. Bwana asifiwe sana. Indukusi, jipigie makofi. Tusimame. Wow. Wastahili wewe Bwana, wastahili.
Wastahili ewe Bwana.
Wastahili.
Wastahili ewe Bwana.
Bwana Yesu we, kupokea utukufu. Mwambie Mungu, nataka unisaidie niwe mtu wa mpango. Sitaki kuwa mtu wa kutembea fua. Bwana asifiwe sana. Mwambie Mungu akusaidie uwe mtu wa mpango. Alafu katae hii roho ya kutembea fua. Wewe si indukusi. Wewe ni mtoto wa Mungu. Alafu umwambie Mungu akusaidie uwe na vision. At least hata ukiondoka unawacha kitu ambayo watu wanaweza furahia. Hapana kuacha madeni mpaka wanataka kuuza watoto. Ka TV kalikuwa ka nyumba, hata watoto wanaangalia, sasa wanaenda kuuza. Watoto wanaanza kuona TV kwa jirani. Unapea hata watoto temptation. Mwambie jirani, wacha hizo. Omba Mungu akupe a good vision. Bwana asifiwe sana. Wakristo inakaa kuwa namna hiyo. So as you pray, you pray kulingana na ile vision uko nayo, ndio unaweza kusaidika. So inua mikono juu ujiombee. Ama unataka tu akuombee kwa kila kitu, na wewe ndio indukusi? Wewe jiombee, anza kuomba, wacha hizo. Anza kuomba. Hamuombi? Ona hawa. Omba, omba, Mungu akusaidie akupe vision. Wacha hizo, wacha kunyamaza, omba. Hey. Si uombe tu na sauti, kwani mtu anakusikia? Si kila mtu anaomba yake. Wewe omba yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ukuu wako. Tuko hapa kama watoto wako Baba, na unatufundisha mambo makubwa, mambo mazito. Tusaidie, e Bwana Mungu wa majeshi, tusiwe tu watu ambao hawana mpango wowote ule. Tusaidie kucapture vision iliyo nzuri, tutembee nayo, tuenende nayo, itusaidie kujenga maisha yetu na hata familia zetu. Tusiwe watu wa kutembea bila mpango wowote, tusiwe watu ambao tumepotea bila maono yoyote. Leo hii Bwana Mungu wa majeshi, katika ibada hii tusaidie kucapture your vision, tutembee nayo ili tukaweze kubarikiwa. Ninabariki kila mmoja wetu ambaye yupo katikati yetu. Neema yako Bwana Yesu iwe pamoja nasi, kwa sababu Yesu wetu unaweza. Ninakubariki, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Bwana asifiwe sana.